I'm making this video because of some of you that are storming my comment section with this karma karma thing. Guys, life does not work in a way that it favors you. That you think now payback will come in a way that you think. Whatever happened between mimi na Nyako, ilisha happen and we both accepted the fate of life and we moved on. So please, take your time and do something useful with yourself instead of coming thinking all these things should be working that pleases you. Ngoja napata na kwa comment section zenu. Let me get you guys in my comment section with those nonsense. Nitawapiga block moja safi ya mkundu one after the other. Msitachoka kwa block. Every day with the same thing again and again and again. It's tiresome, man. People have moved on. Nonsense. And I will stand for myself without waiting for other people. Ile design yenye uko na low self esteem, utaki ku like you can't talk about issue for yourself, it's hard. Tension. Tension iko wapi mama? Achi, where is tension? Focus on getting better. I'm getting better. Mama yo. It feels scary, but it's coming up. So the wound is the some dead ass thing that was not affecting anything. Like anything serious. It wasn't anything serious. But luckily waling'oa. Kama mama yao tumetoana mbali. Like mama yao tumetoana kwa Facebook. We've known each other for so fucking long. I'm getting well, guys. The wound is dry. I'm trying to peel it up. I feel as much as I'm seeking all those questions. Swagger, believe me, you bless me. Believe me, you niko place nafaa kukua place nataka kukua. Not breathing properly, you're gone. You could be gone. Luckily, that lady was there. She called the ambulance. They were able to revive me on time. By the time wanachukuliwa na kienda hosia, unaona zimepona. Hizi zilikuwa ni ulimi zimeumwa.
Hizo ni ulimi zilikuwa zimeumwa. Joy really saved my life. I'll forever be thankful to her for that. I'll forever be thankful for that. That is not something you'll ever take lightly. You know, guys, ni vile tu mi silalagi. Like, I don't have that deep sleep. I'm not a thick deep sleeper. Mi ni mtu sasa nikienda kulala probably I'll just sleep straight for 4 hours. Na nikisikia tu sauti ya kitu ndeng, nishaamka.
Anna Maria what I said.
Guys, kind to, like, just pray for each other, man. The world is fucked up.
For me wanting you.
Pray for each other. Dunia iko na shimo mahali. You just don't know right now. Right now I'm at peace, to be honest with you. I'm so at peace with myself that I don't even think of nothing.
Ukiamua kuleta mwanaume
You know, kitu hujui saizi. Saizi niko at peace with myself. I don't even think of shit. Just want to get better, get well.
When you say I talk to you kama madharau na kudharau ama sijui na kuona kama
And keep it moving. That's my mission.
Very fun to be by the way, but I am not.
Later. Damaris anasema tulikuwa na force mapenzi naye. Unajua niko na mademu ngapi na vile ni warembo. Sitaki kuongea mbaya, guys. I don't wanna say things that are not true. Msiwache niseme vitu zenye sitaki kusema. I'm sure you're going through stuff. No, it's okay. So don't be sorry. That's life. That is life. Hao wote ni watu wanafightia one spot. You know what that spot is? I refuse to be a puppet. And I refuse to roll the way people want me to roll. Na tangu nitoke home nilisema, tangu nitoke hosi nilisema, I'm rolling for me, for who I am. I'm not rolling the way somebody wants me to. I'll mend peace with people that I need to mend peace.
Ama sijui na kuona kama nini. I want you to know that I know you are a good guy. Very fun to be with, by the way. But I am not. I am not. I am what? I am not sexually attracted to you. Ebu rudia hiyo statement. I am not sexually attracted to you. Not sexually attracted to you. I just need you to understand that it is not as if nakudharau ama I'm just not into you. You making advances ndio inanikasirisha. Tunapigwa picha tuko rafiki, ananiambia act like a couple. Right? Right? Ati act like a couple. Why? You're not my boyfriend. I am not interested in you. Act like a couple. I do not act like a couple. I'm not dating you. You've not kissed me. You've not touched my punani. Act like a couple. Why? Why? Hiyo ni evidence sasa amewasili Washington. Hiyo ni day 2 in Washington.
Act like a cup. Kama Big Daddy angesimama na mimi, hizi vitu hazingekuja TikTok. Angekataza watu, ambie watu Damaris Obiero mheshimu, Damaris Obiero sijamdinya. Kuja kuniharibia jina hapa hivi, una entertain watu wananitukana left, right and center. Kwa nini? Me, I want to get married. Sina mtoto. I want to push. I want to get married. Kukuja kuniharibia jina hapa hivi ni umenidinya, it is not right. And there's a day I listened to that live, ulisema, "Oh, mimi siwezi kaa na mwanamke 2-3 days kabla sijamdinya." Ulikaa kwangu karibu 2 months na hukuwahi nidinya. Ambia watu kweli. Kukulana si mbaya. Unaona kuna mtu anauliza kukulana ni mbaya. Kukulana si mbaya, lakini unakula nani? Hiyo ndo swali. Kukulana si mbaya. Kukulana punani inaweza amua nipee whoever I want to give. But swali ni kwamba unapea hiyo punani yako nani? Unapea nani punani? Jiulize swali wewe mwenye umetype hiyo. Eh? You have to respect your punani. You have to give the right person your punani. You don't give anyhow. Respect hiyo kitu bana. Hiyo kitu ni mzuri. Hiyo kitu ni ya kukusaidia usukume. Hiyo ni kitu, yeah. Chunga kitu yako bana. Unapea nani? Twende nalo. Sitaki ujinga. Mtu kama angesimama na mimi hii live ingekuwa. Mtu ajue level yake. Mimi si tombo tombwangi. If you guys think hata afadhali ninunue dildo nijidinye kama imebidi niko na hii design mnashinda mkikimbia left, right and center kupeana punani yenyu. Chungeni punani zenyu. Chunga, usipee mtu anyhow carelessly. Yes, underline the word. Ukipeana kitu yako unapea nani? Sidhani mtu anakuja kusema, oh, Sonkei anakuja anawaambia mtu alinibaka. Mimi siwezi sema kitu kama hiyo mbele ya kamera ati mtu fulani alinibaka. Hizo ni vitu unakuja kusema mbele ya kamera. Wanawake jichune masikio. Ukipeana hiyo kitu jiulize, huyu mtu ninapea, does he deserve to enjoy my sweetness? Ask yourself. Ask yourself. I'm not going to speak about other women here. I will speak about me as a person. Kipeana kitu yako, unapea nani kitu yako? After nimemwandikia message, nimemuuliza, nimemwambia si apologize, akuja niandikie, oh, sijui ati sijui nini, I know the fact I have, ati I have accepted the fact that you're not sexually attracted to me, but ati flashing it on my face, sijui da, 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 da. I've never asked you for sex or trying to touch you inappropriate, but yesterday you really hurt my feelings, still digesting all that I had. Akasema nini? I will not flash it. Nikamwambia I will not flash it on your face if you do not trigger it. Mimi sio mwenda wazimu nianze tu kugombana na mtu from nowhere. There must be a reason for that reaction I gave. Tuache story mob, wacha tafuta kazi, ujipange. Unasikia? Akasema nini hapo? Ati I don't know how aggressive you are when you're drunk, da, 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 vitu zenye hata hazisaidii maana hapo. We.
Hiyo story ikaishia hapo, tukaongea, nikamwambia mimi am not sexually attracted, nikamwambia usitoe shati kwa nyumba yangu, niliweka hivi, nilimwambia hata kwa nyumba hii design. You guys have already watched me several times tukiwa kwa nyumba, Big Daddy akienda live akitoa shati namwambia vaa shati, vaa shati, wear your shirt. Nilikuwa namwambia vaa shati yako, sitaki watu waone kifua. Unatembea kwa nyumba yangu kama mzee wa nyumba, haiwezekani. We si mtu wangu. When you're my man, that's when you can remove your shirt. No removing shirts in my house. I told him several times, and wenye wamekuwa wakini watch for a very long time, I said it severally. I said it severally. Mtu asivae shati. Anyway, tukasort hiyo maneno, akaanza kumind business yake. Ndio hiyo time amemind business yake, akaleta Joy Joy huyo huyo mwenye sasa wako na yeye, cause aliona mimi hata toboa, na alileta Joy Joy kwangu bila mimi kujua. Nilikuja kujua baadaye, alimleta kwangu, wakafanya kenye walifanya, but it is okay. Wacha wafanye vitu zao, wacha waenjoy maisha yao. Hiyo kama hiyo ndio decision yenye alimake, it is okay. It is okay. Me, I do not have a problem, but see, mimi, I do not want anything to do with you in relationships. Umesikia? Hizi vitu zimehappen between December 18th to January 20th, hapo katikati. January 20th, I think, after hapo nikamwambia sasa tumepiga sherehe enough na tushapata document zako, tumepata document ya shule, tumepata nini driver's license yako, tumepata NAR license yenye unaweza sasa pata kazi. Tukaanza kutafuta kazi. Kamwambia sherehe iishe, tuanze kutafuta kazi. Remember, before akuje kwangu tulikuwa tumeagree akikuja kwangu anakuja kuenda live in job. Live in job ni hizi kazi zenye unaenda kuishi kwa kazi, unapewa mahali kama hapa penye niko kazi, niko na room hapa juu. Nikiamua kupanda hapa juu nikalale, nitaenda nilale, niko na room. So kuna living jobs. Tuka agree that was the agreement. Kikuja Washington utaenda living job. But hii time imefika, nimeanza kumtafutia kazi, jamaa hataki kwenda living job. Basi kama hutaki kwenda live in, wacha nikutafutie job yenye utakuwa unaenda nini? Utakuwa unaenda home job na kurudi home. Juu at the end of the day hataki kuenda job ya live in. Na mimi pia nataka space yangu cause niko kwa one bedroom apartment. Nasikia? Nataka space yangu. Bathroom ya nyumba iko kwa bedroom yangu. So lazima mlango ilale wazi. Kama anataka kwenda choo lazima aingie through my bedroom ndio aingie kwa bathroom. Nasikia? So nilikuwa nataka comfort zone yangu kwa sababu Amesema anakuja live in. Sawa, ndio kuja aenda live in. Nimekutafutia documents za kufanya na niliziharakisha teketeke. By January kitu tarehe 15 20 hapo alikuwa na documents zote. Why are you refusing to go to work again? Ati uendi live in? Nasikia? Nikamkaisha chini nikamwambia, "Big Daddy, you need to go to work." Na nikamtumia message nikamwambia, "It's time for you to go to work." Nikaanza kumtafutia job. And nikamtafutia job, the best job you can ever get. Nikapigia chali mwingine best yangu, siwezi mention, nikamwambia, "Hey, niaje? Kuna jamaa best yangu amekuja hapa, hajakaa Washington for a very long time, but I need you to help me get him a job." Akapata job ya one on one, only one client. Can you imagine the struggle you can go through in Washington State to get only one client to work with? Watu wenye mnaishi Washington State mnajua kenye naongea. Akapewa client mmoja, akaenda job hiyo siku usiku. The following day akasema hataki hiyo kazi. Nikamwambia, "Kwa nini hutaki kazi?" Akaniambia reason. Nikamwambia, "Sawa basi, kulingana na mimi nikaona ni a valid reason, wacha nimtafutie kazi ingine." Nikamtafutia kazi ingine, nikapigia huyo chali tena, nikamwambia, "I'm sorry, najua alikataa ile job ya jana, unaweza mtafutia job ingine." Akamtafutia kazi ingine kwa heshima yangu, akamtafutia kazi ingine. Juu chali tumefanya na yeye kazi mara mingi, namtumianga nini client, nini caregivers. Akapata job hii naye alijaribu, akaenda wiki ngapi? Wiki 2. Wiki hiyo ya mwisho, one of my friends akani-invite, akaniambia, "Dama, kuja unitembelee vile nimetoka usi." Alipatanga accident na sikuwa nimemuona for a very long time. Akaniambia, "Now you can see me." Nikaenda kuona huyo beshte yangu, nikamwambia Big Daddy, "Tuende tuone huyu beshte yangu and then turudi." Sema sawa. Tukiwa huko kwa huyo beshte yangu, huo chali wa kumtafutia job akampigia simu akamwambia, "Ni aje, ile job yako imekatika." Auliza kwa nini job imekatika? Ati job imekatika cause you are being bossy. Unajua ukiwa na one client, you're supposed to deal with that client alone. Nasikia? Lakini Big Daddy yeye alienda huko ku command everybody as if he is the boss. Anaona mtu hajachenjiwa, anaambia huyo mtu, anaambia caregiver, "Wewe huyo ule mtu hajachenjiwa. Enda umuchange." Anaambia nini, anakuwa very boss. Unaona vile ako boss hapa TikTok? Hivyo ndio alikuwa boss, anakuwa boss, anaambia ati huyo ako na mafi, enda umchange. Badala udeal na client wako. Job ikakatika juu ya hiyo reason. Hii job alikuwa anaishi, si mimi naishi Everett, so job yenyewe iko 8 minutes from where I live. Hiyo job alikuwa analipanga Uber. Anaenda na $8, anarudi na $8 jioni, sababu ilikuwa 12 hour shift. Sasa job imekatika, Francis ana, shit, nimemention anyway. Ananipigia simu ananiambia, "We Biggie amelose job." Nikamwambia, "Kitafadhali, hii ndio ya mwisho, sitakusumbua tena, sitakusumbua tena, mtafutie tu job." Nikambembeleza, nikamwambia kitu, siwezi ishi na huyu jamaa, like siwezi his presence in my house was annoying because alikuwa anapenda kwenda TikTok live. Mi naendanga TikTok live, but it's not like big. Yeah, ako too much, nikitaka kulala, kelele, the following day niko job. So nilikuwa nataka tu my space. So sitaki akae kwa nyumba, nataka aende kazi, anipe space yangu.
At the end of the day amekataa kwenda live in. Unaona? So huyu jamaa akaniambia, sawa basi, nitakutafutia kazi. Nataka mconnect, msisahau. So jamaa akakubali kunitafutia kazi, akapata Shoreline. Shoreline ni 40 minutes, 40 minutes from where I live, which means kupanda Uber ni $40 or 45 to $50 kuenda na kurudi $50. Na job analipwa $160. So nikaambia Bigi, chukua hiyo job, usikatae, nitabembeleza huyu jamaa akutafutie kazi ya karibu, but panda bus, juu bus ni cheap. Nasikia bus kwa ile bash ya huyo dem mwenye alipata accident. So tumekunywa kidogo, mi nilikuwa nimekunywa bia kaa tatu juu mi nikidrive sipendangi kudrive kama nimelewa, lakini Bigi alikuwa amekunywa Onitos mingi. So hiyo story yote ina happen tukiwa on transition. Huyu chali akinipigia simu tukirudi nyumbani, akinipigia simu akiniambia job imepatikana ni Shoreline, naambia Bigi utapanda bus we. Hiyo kumwambia apande bus ilinizalia njaa. Bigi aliongea akasema, mimi nikuja America 2016. Nikuja America 2016 na nipande bus 2016 na 2025 nipande bus. Siwezi panda bus mimi. Mbona unanidharau? Mbona unanidharau? Mbona unanidharau? Hata hivyo, hata hivyo. Hivi ndio anaongeanga hiyo shouting yake hivyo. Ati hata hivyo ulinitoa Florida, unakuja kunipatia kazi ya kupanguza matako yenye nanilipa the same fee na hiyo ya Florida. Kamuuliza, si wewe ndio ulinipigia simu ukaniambia huna job, ukaniambia unahitaji documents fulani, nikakuambia kuja karibu nyumbani kwangu, mbona unanigeuzia? Nikamuuliza hivyo, akasema hey, niko na options. Usidhani sikukuwa na options. Uko Florida hata ni saa hii vile niko na driver's license. Kwanza anasema saa hii vile niko na ID, hakusema driver's license. Saa hii vile niko na ID, naweza rudi Florida na nipate kazi na niishi poa, na si lazima nikuwe hapa. Nikamwambia haya sawa basi, no problem, do whatever. Nikamuuliza, alafu akaniambia ati niko na mabibi, niko na mabibi. Kwanza hivyo ndio ana shout na nina drive saa hizo, niko na witness huku nyuma, tumetoka hiyo bashi huyo beshte yetu ametoka hospitali, ati niko na mabibi maarena ma BSN, naweza wapigia simu na watanisaidia, watanisaidia. Hey. Nikamwambia kama uko na BSN na maaren, mimi I'm just a mere CNA. What are you doing in my house? Ati hey, I am only in your house because ati because we ungenipatia stress. I have option. I have options. I have